Swali kubwa linaweza likawa ni kwamba hivi nikijiangalia hivi nilivyo,
Look in the mirror, motherfucker, it's you versus you.
ni mimi ndo ambavyo nimependa niwe hivi au ni vipi? Kwa hiyo unakuta tatizo kubwa ni wewe mwenyewe. Reflection ya kile ambacho unakiona kwenye kioo ndio hicho ambacho inawezekana kikawa kinakusogeza mbele au kinakurudisha nyuma. Sio watu wa pembeni, sio zile noise ambazo unazisikia pembeni, ni wewe mwenyewe. Kama unashindwa kufanya mazoezi na unapanga kila siku nitaanza kesho, jua kwamba tatizo ni ile reflection ambayo unaiona kwenye kioo, kuwa ni wewe mwenyewe. Wewe ndio chanzo kikubwa cha kuendelea au ndio chanzo kikubwa cha kuporomoka kwenye kila ambacho umekipanga. Hebu tuchukulie mfano kwa yule ambaye anasema kila siku ataanza mazoezi, kila siku ataanza session za mazoezi. Nini kinamkwamisha? Ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye anayepanga muda, yeye ndiye anatoa vipaumbele kwenye kitu ambacho anahitaji kukifanya, yeye ndiye anayetoa nafasi kwenye kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo linakwamisha wewe kutokufanikiwa ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unajikwamisha usiweze kufikia malengo yale ambayo unahitaji kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unaruhusu vile vitu viwe katika njia yako. Pindi ambapo unaweza kukataza kile ambacho unakiona njia yako, basi kinawezekana. Na ndio maana watu wengi wanasema kwamba kile ambacho unakiamua siku zote, kufanikiwa au kutokufanikiwa ni sawa, kwa sababu wewe ndio ambaye unaamua, ni wewe hapo mwenyewe.